Hakuna kitu chochote kitachomsaidia Chidi Benz, hata kama achukuliwe na Magufuli apelekwe Marekani au Uingereza kutibiwa.
Kama mtu ana mguu mzuri na unaruhusu kuvaa kimini, kwani asivae? Anavaa.
E News.
It's another beautiful day. Tunakutana tena mimi na wewe kwenye eNewz ya EATV. Mimi naitwa Sam Misago, of course be free kutupia mtazamo wako juu ya show kupitia facebook.com/eatv.tv. Sam unazingua. Alafu mimi najirekebisha, si ndio eh? Lakini Sam pia umetisha, unazidi kutisha. Right, pia on Twitter at EastAfricaTV. Usikose mastori kibao leo kutoka Bongo. Ni pamoja na Rose Ndauka amevitetea tetea vile vikofuli vya Bongo Movie, lakini pia King Kikii anawataka Diamond Platnumz na Ambwene Yesaya, bila kusahau Dudu Baya anasema hakuna wa kumsaidia Chidi Benz. Mastori yote hayo ninayo kwenye eNewz ya EATV. Asante sana kwa Coca-Cola, mashavu ya kutosha kutoka Coke, ambao right now nakwambia kwamba si kama tiki na wala shishishishiki pale ambapo nakuwa na roll na Coca-Cola. Of course, mimi naitwa Sam Misago, ni time ya KKM kutoka katika mitandao. I know you got Twitter on your phone, you got Instagram on your phone, sometimes una roll na Facebook, sometimes una roll na Telegram, au sometimes pia una roll na Periscope, una broadcast live. Da! Anyway, katika KKM leo nao hii video ya kwanza na kuonyesha jamaa ambaye kajitia vitu vyake nini akawa njui, alafu mida fulani hivi akachukua dumu anataka kulibeba dumu. Sasa mtiti wake ulikuwaje? Mtazama hiyo KKM ya kwanza. Yes, ya pili sasa inamhusu jamaa ambaye anafanya skateboarding. Ni mambo ambayo tunayaona hata hapa Bongo yana happen. Only sometimes panakuwa na malalamiko kutoka kwa raia kwa sababu hao madogo bana wanatumia vipaji vyao kupiga, wanadandia madaladala na issue zingine kama hizo, but skateboarding mwisho wa siku ni mchezo ambao una hatari zake. So angalia hii video jamaa alivyokoswa koswa, utaelewa. Asante sana kwamba umeitazama eNewz right now, lakini pia unaifuatilia eNewz. Mimi naitwa Sam, of course. Baada ya short break na baada pia ya short back tunadondoka na yale mastori makubwa, right? Ni muda wa kutake you back in them days, man. Umeona bana, kuna short back tunaangalia ni story gani ambayo kwenye siku kama ya leo ili make headline kinoma.
Hii ni eNewz Short Back. Mei 31 mwaka 2015, aliyekuwa president wa bendi ya Mashujaa Musica, Charles Baba alitembeza kichapo mtaani kwa kuwatandika bakora vijana waliokuwa wakimrekodi kwa simu wakati akihangaika kufungua tairi la gari lake lililopata pancha. Tukio hilo lilijiri maeneo ya Makumbusho jijini Dar es Salaam. Wakati akifanya zoezi hilo, huku jua kali likimtandika na kumiminikwa na jasho jingi, aliwashtukia vijana hao ambao walikuwa wakimpiga picha za kumchoresha. Kilichofuata ni star huyo akaamua kuwageukia na kuanza kuleta vurugu. Kwa nini walikuwa wakimpiga picha za kumdhalilisha bwana Charles? Hii ni eNewz Short Back, ni Jamal the point 5.
Are you ready?
Anyway, unaitazama eNewz ya EastAfricaTV. Mimi naitwa Sam Misago, of course, mastori kibao kutoka Bongo. Rose Ndauka ni miongoni mwa wajasiriamali katika entertainment industry hapa Tanzania, na one time alituita kabisa kwenye press conference, tukakaa tukamsikiliza vizuri sana. Oh, nakuja na kitu fulani, nakuja na kitu fulani. Miongoni mwa vitu ambavyo alitangaza kwamba atakuwa atavianzisha au atavifanya ni kusimamia usanii wa Bongo Flava. Sasa nikasema ni muda sasa umepita sofa na hatujasikia jambo hilo likifanyika. But anyway, eNewz ilimubukia na kumuuliza Rose, utaweza wewe kusimamia wasanii wa Bongo Flava? Chairman mwenyewe kumsimamia vipi?
Kwa nini tusiweze? Yaani kama nimeweza kazi ya movie, kwa nini nashindikana Bongo Flava?
Muda mrefu toka umetupromise.
Ya, ni muda mrefu kweli, lakini ni kitu ambacho sikijui. Kwa hiyo ni kitu ambacho sikijui, yani sijawahi kufanya Bongo Flava.
Unasema?
Kwa hiyo si ndo najifunza, yani vitu vingi sana najifunza.
Sasa utafanyaje kama ukijui?
Actually sio peke yangu ambaye na manage. Yuko chini ya management, na management sio Rose Ndauka peke yake. Kwa hiyo wako wataalamu ambao wanajua mziki vizuri.
Anyway, issue nyingine ambayo tulizungumza na Rose Ndauka ni pamoja na ile kauli ambayo aliitoa Bi Hindu wiki iliyopita kuwa kinachokosekana kwenye filamu Tanzania haswa kwa waigizaji wa kike ni pamoja na vipaji, lakini issue nyingine ni maadili. So tulizungumza na Rose Ndauka kuhusiana na vile vikufuli au vile vinguo vifupi ambavyo vinavaliwa na waigizaji wa kike kwenye Bongo Movie. Umeona bana, vipi kuhusu haya mavazi ambayo wanavaa dada zetu kwenye Bongo Movie haswa hivi visketi vifupi?
Kama mtu ana mguu mzuri na unaruhusu kuvaa kimini, kwani asivae? Anavaa. It's depend na character yake, kwa sababu huwezi kucheza nesi alafu ukawa unavaa vimini. Itakuwa hai make sense.
Unamwambiaje sasa mtu ambaye anasema kwamba eti Bongo Movie imekosa maadili na huwezi kukaa kwenye TV na wazazi wako ukiwa unaangalia kwa sababu vyupi vingi?
Nawaambie tu kwamba waangalie, kwa sababu kwenye ile movie sasa hivi unaweka kwamba hii ni chini ya miaka 18, hii hairuhusiwi kuangalia mtoto wa miaka 18. Kwa hiyo walizingatie sana hilo swala.
Bihindu yeye alifahamu hilo kwamba kuna chini ya miaka 18 na za watu wote, sio?
Sijui sasa, mimi siwezi kumuongelea mtu mwingine, unajua kila mtu na maisha yake.
Kulikuwa na mabaibui tu anaitwa Alitabani, yaani mepesi, hata ukivaa nguo kwa ndani unaonekana jinsi ya umbile lako.
Kama mtu ana mguu mzuri na unaruhusu kuvaa kimini, kwani asivae? Anavaa.
Mtu anataka picha, ambia mwanae toka mpige vibao. Watoto sasa hivi wana akili. Ah, basi kuna hivyo picha mbaya ile. Au vipi eh? Wanatoka tena wana miaka 7 tu 6. Utamuongopea nini mtoto wa leo?
Hii ni chini ya miaka 18, hii hairuhusiwi kuangalia mtoto wa miaka 18.
Wakati we mzazi wake ushacheza nyama za mapaja zinakuning'inia. Uko pale sijui juu ya kiti, unaongea vitu vya ajabu. Watu wanapanda juu ya vitanda wanafanya vitu vya nini? Si na watu weupe wapi na wapi?
Kama mtu ana mguu mzuri na unaruhusu kuvaa kimini, kwani asivae? Anavaa.
Are you ready? You ready?
Dudu Baya ni miongoni mwa wasanii ambaye anakuwa open kinoma pale ambapo inafika kwenye kucomment issue ambazo zinahusu muziki wa Bongo Flava na wasanii tofauti ambao yeye wamemkuta kwenye game. Na Dudu Baya alishawahi kusema na anazidi kusema kwamba hakuna atakayeweza kumsaidia Chidi Benz haswa kwenye issue nzima ya matumizi ya dawa za kulevya. Of course hii ni baada ya story umeona bana kuzagaa mitaani na hata kwenye vyombo vya habari haswa mitandaoni kwamba Chidi Benz ametoroka kule rehab au unaweza kusema sober house alipokuwepo. So Dudu Baya anasemaje? Tunaye kwenye eNewz.
Chidi Benz ninachosikia mimi ametoroka.
Unasema?
Ametoroka kutoka kule Bagamoyo.
Una uhakika?
Nina uhakika kwa sababu mwenye bosi wa hilo eneo ndio kasema kwamba ametoroka. So ndio maana nilishawaambia kuacha hata ufuska, kuacha kitu chochote ni dhamira ya moyo wako. Hakuna kitu chochote kitachomsaidia Chidi Benz, hata kama achukuliwe na Magufuli apelekwe Marekani au Uingereza kutibiwa, kama yeye dhamira ya moyo wake haiko tayari kuachana hicho kitu.
Tuma salamu zako.
Na ndio maana sasa hivi Raisi karudia na yuko Bunju.
Unasema?
Raisi alisaidiwa na Kikwete, lakini watu wote wadau wamemshindwa, yuko Bunju na anakula ngada kama kawaida. So you have to say I hate this something, ndio utatoboa kwenye issue yako.
Mpaka wewe mwenyewe ukubali.
Mpaka dhamira moyo wako iseme sasa hivi sitaki ufuska, sasa hivi sitaki unga, sasa hivi sitaki pombe. Hakuna watu wote, kundi la watu wote, serikali kukufanya wewe uache hicho kitu.
Labda wewe mwenyewe roho yako hiyo imefunguka.
Ndio dhamira ya moyo wako, na ndio maana nasema my best rapper Chidi Benz, hakuna kukuokoa, jiokoe. Hata wakina Babu Tale, wakina Diamond hawatafanya kitu chochote mpaka yeye aseme nimeacha.
Yes, so baada ya kumsikiliza Dudu Baya eNewz ya EATV, tukapiga another step ku find out kutoka huko ambapo alikuwepo Chidi Benz kwenye hiyo sober house juu kama ni kweli homeboy katoroka au ni maseke, si ndio? Well, tukamcheki muhusika kutoka kwenye hiyo sober house, alikuwa na haya ya kutufahamisha.
Kwa sababu wenyewe masponsa walikuwa wamemwahidi, sijui kama juu watampeleka Italy sijui kwenye kuendelea sijui kwa program. Inawezekana pia wao wameplay part fulani yule mtu kwamba baada ya mwezi ni bidi aondoke.
Benz ikiwa ataenda kurudia dawa kutumia, inawezekana ikawa wale masponsa wameplay part yao pale. Chidi kama atarudia madawa kwa muda huu tumia, kwa sababu mteja ni kama mtoto mdogo, unapomwahidi kitu you have to make sure unafanya. Lakini ikiwa leo Sober House inajaribu kumweka mtu sawa, lakini wewe huku pembeni unampa mtu ahadi ambazo hazieleweki, uhisi kama hapo tayari mnakuwa hamsaidii tena, mnajaribu kutafuta mbomoa. Lakini wao wenyewe wakati walimleta yule mtu akamtupa ndani ya nyumba, akawa kila wakipigiwa simu akiwaambia njooni, njooni jamani, naumwa naumwa, ilikuwa hakuna mtu aliyejitokeza kwenda kumtizama, sio?
Pengine yawezekana kutoka kwake huko Chidi Benz ni baada ya kuona watu kama wamemsusa hivi.
Ya, hiyo ni asante sana. Sasa hiyo ndio maana kutoka Sober House, na baada ya kuona hivyo moja kwa moja akaamua aondoke.
Tuendelea na ENewz ya EastAfricaTV. King Kikii mzee mwenyewe, of course, mzee ambaye ameburudisha walioburudishwa, umeona bana, since back in them days mpaka leo. Yani wale wazee ambao ngoma ya King Kikii ilikuwa ikitoka mwanangu, wao wanaona ndo Kiki Town, sasa hivi wamelala tu, wamechoka. Kitambaa cheupe nini, lakini mpaka leo mzee anazidi kutuburudisha na ametangaza rasmi kwamba kolabo na wasanii wa Bongo Flava kwa sasa milango ipo wazi, ila ENewz ilitaka kufahamu yeye kwa mtazamo wake amewafikiria wasanii gani ambao wanaweza akaingia nao studio, na hapa kupitia exclusive interview ya ENewz ametutajia.
Kijana wetu Diamond, kuna A.Y, hawa nimewataja. Yeyote yule anaona sema yuko tayari kufanya mimi nini kushirikiana, aje. Katika hawa nimewataja, yule atakuwa na ile mvuto wa muziki wa kwetu, ndio katika generation ya kwenu.
Passion.
Mimi namkaribisha kusudi tuwe naye karibu, alafu tujaribu kufanya, sababu ule uwezo upo. Unajua nyinyi hamwezi kuyafanya ile sisi tuliyafanya, lakini sisi tuna uwezo wa kufanya yenu hii mnayofanya, kama tunakwenda sambamba mkitunga mkono. Kwa mfano mimi na uwezo wa kuyafanya haya mnayofanya, kama nikiingia kambini mwezi mmoja miezi miwili, kusudi twende sambamba na generation yenu, mtakimbia.
Nainua mkono mama, kitambaa cheupe, ishara ya mapenzi mama, ozi bora, wewe na misi bora mama, wala kula moyo, hayo ni tisa tu, moja za pekee. Are you ready?
Oh yes, ni time ya mastori kutoka mbele ambayo yako powered na Coca-Cola, na kama ambavyo I tell you every day pale inapokuwa live kupitia ENewz, si kama tiki na wala shishishiki, pale ambapo unakuwa na roll na Coca-Cola. Mimi naitwa Sam Misago, be free to holler at your boy via facebook.com/eatv.tv, Twitter pia at EastAfricaTV. Lile sakata la kumtafuta James Bond mpya baada ya Daniel Craig kupiga chini mchongo huo linaendelea nchini Uingereza, but so far hakuna ambao ametajwa kuchukua nafasi yake, huku wasanii wa kike wakisema kwamba wao wanataka kuigiza kwenye filamu kama main character kwenye filamu za James Bond au 007. Emilia Clarke amekuwa mwigizaji wa kwanza ambao yeye anasema kwamba anataka kuigiza kwenye filamu ya James Bond aitwe Jane Bond, lakini pia badala ya kuwa na Bond Girls pawe na Bond Boy na Bond Boy awe Leonardo DiCaprio. Star mwingine ni Gillian Anderson ambao yeye amestar kwenye show ya X-Files, naye pia anasema kwamba ana vigezo vya kuwa Jane Bond, as in mwanamke wa kwanza kuigiza kwenye nafasi ya James Bond atumie jina la Jane Bond. Do you think that is possible? Unadhani movie kubwa kama zile wanaweza wakabadilisha character kutoka kwenye James Bond kwenda kwa Jane Bond? I can't wait to see that new movie.
Do one more thing for me.
What do you have in mind?
Make me disappear. You're protecting someone.
Get
Away from me! Why should I trust you?
Don't think yourself unusual, like you're the first to celebrate.
Yes, tuendelee na story kutoka mbele. Justin Bieber ameingia right now kwenye matata baada ya msanii anafahamika kama Kizz Daniel kusema kwamba kionjo fulani hivi cha rekodi ya Justin Bieber ya Sorry kimeibiwa kutoka kwenye wimbo wake. Of course, Skrillex ndio producer aliyetayarisha huu wimbo na yeye hakusita kuingia studio na kutuonyesha kupitia hii clip jinsi gani kionjo hicho kilirekodiwa mpaka kutengenezwa, kwamba ilikuwa ni sauti halisi ya Justin Bieber na yeye alichokifanya ni kuongeza tu effects kwenye hiyo sauti na kutengeneza kitu kama ambacho utakisikia hapo. Of course, Casey alisema kwamba rekodi hiyo au aina hiyo ya sauti imeibiwa kutoka kwenye rekodi yake na kwamba alikuwa anataka kiasi fulani cha pesa ili wamalizane. Producer mwingine namzungumzia DJ Diplo ambaye alihusika pia kwenye utayarishaji wa Sorry. Yeye anasema kwamba kwa mtazamo wake alikuwa anajua ile ilikuwa ni sample, ila kama haikuwa sample hapendi vitu hivi vifike mahakamani. But mwisho wa siku, hembu angalia huyu producer akata na kitengeneza hicho kionjo cha hii rekodi ya Justin Bieber, alafu jaribu kufananisha na ile ambayo umeisikia wewe kwenye rekodi ya Justin Bieber, vinaendana au kuna tofauti?
The original acapella from the writing sessions of Sorry by Julia.
Is it too late now to say sorry? 'Cause I'm missing more than just your body. Ooh.
Take it down 4 semitones, 1, 2, 3, 4.
Missing more than just your body. Ooh. Is it too?
Now take this,
Ooh.
pitch it up 12 semitones.
Ooh. Ooh.
Anyway, hizi stories za kuibiana vionjo, kuibiana chorus na nyimbo ni story ambazo kila siku tunakutana nazo pale ambapo ngoma inakuwa hit kama ya Justin Bieber ambayo ni Sorry iliyotoka mwaka 2015 na kushika namba 1 Uingereza na Marekani, na mpaka sasa hivi imesikilizwa na watu zaidi ya milioni 6.5. Natazama eNewz ni EATV. Yes, ni time ya cheche. Kumbuka kwamba unaweza kutuma cheche yako right now huko mtaani nini, kuna mshikaji fulani kama anakuzingua hivi, fanya kama unachukua simu yako unaweka hivi simu, unaona bana, alafu una record, unasema kuna mshikaji wangu anaishi mitaa bana, anafanya hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Anachukua sana madem za watu na issue zingine kama hizo, umeona bana, alafu unatumia, sisi tunazirusha tu kwenye nini, kwenye cheche. I know you love the segment. Leo tuko na star wa filamu hapa Tanzania, namzungumzia Bakari Makuka kwenye nini? Kwenye cheche.
Sana. Yes mkuu. Baada ya dakika 10 tu nitakuwa nimefika hapo kituoni. Okay.
Tunavyomwona kwenye kazi zake na jinsi alivyo mtaani, kunakuwa na vitu viwili tofauti yani.
Kwa sababu kidogo haishi maisha ya ustaa, anaishi maisha ya kijamii. Mara nyingi kwenye mambo ya kumcha Mungu, mara nyingi tunakutana huko. Pengine kwa haraka haraka kama umjui unaweza ukadhani labda sio mtu wa Bongo Movie.
Jamaa kweli ana sifa zote zile za kitaa, kwa sababu akifika hapa anatusalimia, anapita, akirudi anasalimia.
Ila sasa tunapokuja kwenye maisha halisi ya Bongo Movie yoyote au actor yoyote, lazima aishi maisha ya kidogo tofauti. Kwa sababu huwezi Bongo Movie ukaonekana onekana mtaani ovyo ovyo.
Mimi kuna kitu anachoniboa nacho. Ni msanii lakini anapokuwa anapenda sana siasa.
Alafu isitoshe kwamba vijana wako wengi mtaani, wasanii, lakini wanashindwa jinsi gani ya kutoka yani. Umeona? Kwa hiyo hawasupport pia vijana.
Sasa ni mjumbe wa serikali ya mtaa wa Sinza B, lakini anakaa Sinza E. Sasa utofauti wake, yani tunakaa naye Sinza E lakini anakuwa ni mjumbe wa serikali ya mtaa wa Sinza A.
Kidogo ajaribu kujibadilisha, maana kuwa mtaani sana. Yaani mara nyingi kumuona msanii nitakiwa umuone labda mara moja kwa mwezi, lakini unamuona mara 5, mara 10 kwa wiki, kwa mwezi.
Kidogo inamshusha.
Inawezekana mimi nikawa chama fulani na huyu chama fulani. Kwa hiyo anapokuwa anaingilia mambo ya siasa na fani yake inakuwa tofauti, mashabiki anakuwa yani anagawa mashabiki yani.
Kidogo anatusaidia kutupa elimu namna ya kuanzisha miradi mbalimbali, shughuli za kijamii. Ila kikubwa tu inatakiwa ajibadilishe, aishi kistaa.
Bana, asante sana kwa Coca-Cola na mashavu ambao amenipa kwenye ENewz ya EATV. We had fun, right? Of course, usiache kuangalia show tena, right? Asante sana kwa comment yako. Asante sana kwa pia ambao umetuma hala 5 kupitia 0787633313. Be free kufanya hivyo, tuma video na picha kwa ajili ya hala 5 alafu situzirushe, si ndio? Nakumbusha namba kwa sababu every time you guys been telling me, yo, tuna namba inatupita ni 0787633313. Hala 5 on your TV right now. And I'm out, yo. Can you see me? Yeah.
Ni Msodoki na Baisa hastuka leo na mtusi mamba kwenye mto na navuka, sina wivu wala pupa, maana riziki anayegawa Mungu ndiye anayetunyima na anayetupa. E bwana, unaangalia EastAfricaTV ENewz Cheche, usiondoke, mashuti yanaendelea.
Alright, family. They say hatuna familia but we family ana kupitia Hala 5. Zulfa Shangai tokea Kigamboni anasema anaangalia ENewz na anampa salamu mama na baba yake waliopo Kigamboni na rafiki yake Faraji Ramadhan zimefika. Hala 5. Naitwa Raymond from Iringa, napenda kuwapatana Jordan from Mafinga na Abraham from Iringa. Tisha sana ENewz. Yeah baba, mashuti yanaendelea. Hala 5. It's Nancy na mdogo wake Charity Mtui wakiwa pande za Arusha, wanasema Hala 5 kwa baba na mama wote wakiwa hapo Arusha. Hala 5. Time to quit the best show in town. Don't miss kucheck ENewz tomorrow na kuifanya Hala 5 wako kesho. Fanya fujo zako kwa kutuma picha kupitia namba ya WhatsApp hapo chini na email ya enews@eatv.tv. I'm done. Jamal, the point 5.
ENewz inadhaminiwa.